Hello guys, welcome and welcome back again to the Raf Show manze. Ukiona hapa hivi ni kumoto, ni mapenzi moto moto manze. Valentine inakaribia, wapi wako? Eh? About a month ago.
Buda bana, nimesota mimi.
Oya, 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 wazito.
Ni aje?
Nakuaje?
Hata umekuja tukiongelea story na kusota sota hapa.
Ah, msijali, mimi niko na nyinyi.
Sijui kama umetujoin tusote pamoja.
Ah, mimi siwezi sota bro. Tangu nijue bro, kuna platform hapa ingine hapa hivi.
Huwezi sota? Hmm.
Tangu nijue hiyo platform unaona vile mimi nadunga fiti.
Platform gani? Eh, manze naona cheki. Hebu tuchapie.
Sasa manze kuna platform inajiita ProAct Traders.
ProAct Traders.
Yeah, ProAct Traders.
Hiyo ni gani hiyo?
Eh? ProAct Traders ni platform yenye unabuy tu bitcoins, USD na Ethereum, unaona?
Mhm.
Kwa hizi vitu unabuy, okay, kwanza ukienda kubuy lazima uregister, si ndio?
Mm. Register. Ehe.
Huwezi buy kitu kama hujaregister, si ndio?
Na kuregister ni free ama free?
Kuregister hii kitu manze ni free. Na hii kitu ni legit, yeah, ni free.
Na
Free, free of charge.
Ni free.
registration wanataka nini na nini?
Registration hakuna kitu kingine anataka, ni ukisha register, ukishaweka kuna interest unapata kwa hiyo pesa utakuwa umeweka. Na hiyo interest unapata within 24 hours bro.
Mhm.
Una earn within 24 hours kulingana na amount utakuwa umeweka, sawa?
24 hours.
Na interest yenye unapata, unapata interest ya 4 to up to 10% ya the amount utakuwa umeweka.
Mhm.
Like tuseme umeweka 10,000, 10,000.
Ne, 10,000.
Lakini 10,000 najua huna saizi bro. Mimi sasa nafanya na example tu, like mimi niweke 10,000, sawa?
Sema
Napata 4 up to 10% ya hiyo 10,000 nitakuwa nimepata.
so inaongezeka.
Inaongezeka. Like tuseme sasa wewe kuna 500, uweke 500 then utapata hiyo 4% ama 10% ya hiyo 4 ya hiyo 500, sawa?
Good idea.
Then kuna interest, usisahau hapo.
Mm.
Interest unapata within 24 hours ya hiyo pesa.
24 hours. Uh-huh.
Na ukitaka ku withdraw bro, unaweza withdraw any amount, lakini the minimum amount yenye unaweza withdraw ni 200 bob.
Mm.
Hii ndio pesa kidogo sana unaweza withdraw pale.
200.
Si kama hizi platform zingine na sijui lazima 500 ndio hiyo ndio minimum. Ile ni 200.
Unasema so napata profit ya 4%.
Profit ni 4%.
Tu amesema 4% to
4 up to
4% to 10.
10%.
10%. Sawa. So unaweza piga mahesabu.
Mm.
Sawa. Alafu bro, obviously kuna marafiki, si ndio?
Eh, marafiki niko nao wengi sana.
Sasa you can just imagine kwa hii platform hii ProAct Traders unaweza invite friend.
Mm. Mm. Uh-huh.
Kuna referral link utakuwa nayo once usha register. Unaweza tumia friend, huyo friend akija register, you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka pale.
Uh-huh. Ameinvest.
Sasa vile wewe ulikuwa umeweka.
Hiyo manze iko sawa.
So you can just imagine upate msee mwenye ako na pesa yake 10,000, you just get 6% of that 10,000 ya rafiki yako atakuwa ameweka.
Iko sawa. Eh, iko sawa. Na tuna sasa
So tunaweza anza leo.
Ah, ukiwa ready tunaanza leo. Ukiwa na pesa uko ready?
mimi niko ready link, hebu nitumie tu link manzee, tuanze tu tumia tu manzee.
Link na kutumia, link na kutumia.
Eh, hii.
Link namtumia.
Si utashare na mimi tenje nimeacha huko kwa nyumba.
Na jambo lingine, the higher una place the higher unaweka hiyo pesa,
Mm.
Mm.
the higher unapata pesa mob, sawa? So tuseme umeweka 1000 leo, 6%, unapata hiyo 4% to up to 10% ya hiyo pesa.
Ina,
Kesho uweke 2000, pesa zako zinazidi zikiongezeka.
inazaana.
Yeah. So bro, hii kitu iko sana, usisahau kurefer friend ndio upate hiyo 6%.
Eh, manzee iko sawa. Itabidi nimeshare kwa mafriends. Juu niko na mafriends wengi.
Yeah.
So bro, unamaanisha hii kitu ni sure?
Bro, hii kitu ni sure. Both capital and interest unapata within 24 hours. Both capital and interest. Hiyo ndio kitu unafaa
Si hata afadhali tuachane na betting bana.
Na unajua kwa hii ProAct Traders bro, wanafanya kazi 24/7.
Eh, mimi naacha.
Hakuna sijui unataka withdraw leo wanakwambia withdraw kesho ama leo ni weekend hatuwezi withdraw leo, hapana. Hiyo ni 24 24/7.
24/7.
Na
So unamaanisha nikiweka niko sure na kitu.
niko sure na kitu.
Na hii nawekelea saa hii.
Na kila saizi.
Mi nimeacha kubet, naanza kuweka hii.
Wacha niambie pia mafans wangu. So, my fans, manze, ProAct Traders is a legit platform. You just buy bitcoins, USD, Ethereum, and you get your interest within 24 hours. 24 hours, and registration is free. Registration is free, and the more you place your money there, the more you get interest. Like tuseme ume register, you get 4% up to 10% of that amount. And if you have friends, you can use the referral link. Obviously utakuwa na referral link once you share register. You invite friend, then when you invite friend, you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka kwa hiyo ni yake. Sawa, like tuseme ameweka 10,000, you get 6% of that 10,000 kwa pesa kwa wallet yako. Sawa? Na The minimum amount ya ku withdraw ni only 200 bob, only 200 bob. You can just imagine this thing is legit, ni legit kabisa. Alafu watu najua wanajiuliza tunaweza ingia aje. Link ya hii ya Product Traders nitakuwa nimepin, eh? I will pin the link kwa comment section. So kwa kila video nitakuwa na pin link hapo kwa comment section, itakuwa hapo, itakuwa ni comment ya kwanza pale juu. So enda hapo, click that link, register now. Na usisote, nasikia wanalilia kusota hapa hivi.
Sasa kuanzia leo hakuna kusota.
Usisote.
Leo
Kwanza leo hakuna kusota bro, si ndio?
Buda, unajua tuna waste tu time mimi nataka
hakuna kusota.
Twendeni, twendeni tukafanye shughuli.
kwenda kufanya hiyo shughuli saa hiyo la.
Send you adi about a month ago. Manze mnajua hiyo song manze, vile mnaona hapa I have this amazing family manze. Thee Raf ameamua kutoka soko officially na amekuja na mtu na mtu, mtu na mtu wake, mtu na mtu wake. Thee Raf, nataka tu salimia watu wako kwanza.
Yeah. Yes guys, ni Raf hapa kama kawaida, na mnajua tu manze wageni niko nao hapa hivi wawili. Na leo ndio ile siku ya kuintroduce na kutoka soko. Ndio hiyo sasa. So kwa wale wenye manze wamekuwa wakiniuliza moba, mambo moba ati oh Raf vipi uko single nini? Sasa hizi ndio hiyo. Mama ako hapa. Na mkitaka kujua mob, story mob nime, okay, kuna story nimepika.
Ah bro, nimekwambia tu salimia watu. Sijakwambia uexplain vitu kwanza.
Okay, unajua okay.
Tunaenda step by step, step by step.
Nimepita mpaka.
Oh, yeah, umepita mpaka manze, umepita mpaka manze, umepita mpaka.
Sawa.
Wah! Unaona? Are you seeing?
What?
What are you seeing that I don't have?
What?
We unaona nini?
Iko mimi naona.
Miwani.
Okay, miwani nimekubali, mi niko na macho mbili. Nini tena unaona yenye mimi sina?
Nywele kubwa.
Na nini tena? Mbona unaficha vitu? Mbona unaficha vitu? Nini tena?
Viatu.
Viatu. Okay. Okay, turudishe mtoi kwa set manze. Turudishe mtoi kwa set.
Leta mtoto, leta mtoto.
So guys, as you can see, hapa niko na the Raf family manze. It has been while, it has been while.
Hatujajua jina.
It has been while. See, that's the reason why nimesema tunaenda mdogo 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 mdogo. So, shika microphone. Uliza mama wa Raf jina yake. Jina lake.
Madam Raf. Hiyo tunajua ni kama Madam Raf, lakini tunataka sasa ile official.
Official name
Naitwa Ann
Ann
Ann nani?
Awuor.
Wow, wewe ni tribe zina match.
Awuor Ochieng.
Ann Awuor Ochieng.
Tribe moja, tribe moja.
Wow, that's nice.
That is nice by the way.
Anaitwa Ann.
By the way, that is nice. Raf, before tuendelee manze, naona uko na mkid.
Yeah. Yes.
Naona uko na mkid.
Mkija hapa.
Kwani ulitoka soko lini na ukapata mkid lini ama ni na akakuwa mkubwa lini ama vile kuna vile manze, kuna vile unatucheza hapa nje na unatuharibia ndoa pia.
Kwa mkubwa lini?
Mimi siwezi nikawacheza bro, siwezi nikawacheza.
Eh.
So huyu mkidi, unajua watu wanashangaa bana, na nilikuwa nimesanitiziwa juzi juzi eh. Ni kama tuseme ni kama 1 year anataka si ni kama sasa ni 1 year hivi, si ndio?
Mkid hata anataka kuongea.
So huyu manzi nimekuwa naye toka kitambo. Nimekuwa naye toka kitambo. Hebu mchukue kwanza ndio asinisumbue sana. So nimekuwa naye toka kitambo. 2018 hapo ndio tulijuana. Yeah. So nimekuwa naye like tulikuwa tu ma girlfriends, unaona? Then ikafika at a point alikuwa anataka kwenda shule. So wazazi wake ndio walisema tu aende shule. So mimi nikaona, ai manzi, huyu akienda kuolea ama hiyo shule anaenda, si mimi nitamkosa.
Actually.
So mimi sikuwa nataka. But yeye sijui alikuwa anataka kuendeleza masomo yake, ikabidi tu ameenda. Unacheki. So kuenda kwake kule alienda ni kama ako na ile zile si unajua signs za sasa.
Pregnancy.
So akasema ataenda tu hivyo hivyo. Kikuwa kubwa atajisort nayo huko hivyo. So sasa kwenda tulikuwa tunaongea tu vizuri tu kama kawaida, then ikafika at a point manze ile communication tulikuwa nayo ikapotea.
Ikapotea.
So kidogo kidogo manze, na kumbe manze wangu akaenda hivyo. Kuna jamaa tu alikuwa ananicall, ananiambia manze usinisumbulie demu wangu. So mimi kujaribu kureach huyu, huyu pia amekuwa akinilenga, unaona? So ananilenga ile design yenyewe ashapata mtu. So mapenzi pale anapewa ya kutosha kuliko ile yangu. So mimi pia nikasema tu haina shida, wacha nising'ang'ane na place mimi siwezi fit, maybe huyu jamaa ni mzuri kuniliko.
Acha mimi nikae hivyo. Mimi nikaamua tu single hivyo sasa.
Mm.
Sikuwa nimeingia industry by the way.
Mm.
Nilikuwa tu msee wa kuhustle tu kawaida tu.
Mm.
So baadaye ndo nikapata manzi mwingine.
Mm.
Ndo nikaamua niingie industry sasa. So kiingia industry nikamweka huyu manzi kama manager wangu. So mimi nilikuwa ile love yote nilikuwa napea huyu, nikampea yule, unaona?
Oh, ukapatia yule.
Mm.
Eh.
So yule pia naye sijui ni kupendwa zaidi ama ni kupendwa aje. Mimi hata sijui wasichana wanatakaga nini. Akanicheza manzi. Nikapata na True K by the way. Wenye wanamjua Director J, wengi washaniona huko, wengi waliona hiyo clip ya yenye J aliweka pale. Ni kama saizi ni 1 year tuseme.
Mm.
Tuli break up na yule manzi 'cause alikuwa ananicheat. Bro, alikuwa ananicheat. Ukiona nafanya sanitization, ujue tu mazee huyu jamaa alipitia break up ingine mbaya sana. Ilikuwa ni violence bana. Ile ilikuwa ni kuuana. Nilikuwa na hasira ya huyu plus tena huyo mwingine pia ananicheza.
Eh, na tena ile.
Basi sasa mimi nikashindwa, sasa mimi mnataka nifanye nini sasa? So tuka break up na huyo manzi. Nikaamua tu nikae single bro. Nimekaa single for long. Nimekaa single for long. Ya, watu wangu wananijua. Nimekaa single for long.
Eh.
Kabla ni huyu arudi.
Kutana huyu, yeah.
Kabla huyu arudi, nimekaa single for long.
Mm.
Sikuwa nataka manzi yeyote. Ma DM zilikuwa mob, but mimi sikuwa nataka kurush, unaona?
Mm.
So nikaamua tu acha nikae tu.
Hebu rekebisha place fulani hapo kabla huyu arudi.
Kabla huyu arudi.
Hapana, hiyo kabla huyu arudi sitaki kusikia.
Oh, kabla Oh, my wife, yeah. Sorry, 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 sorry. Poleni wasi. Poleni. So mimi unajua naongea kulingana na wakati huo pia.
Emotion. Eh.
So huyu ikafika at a point anaanza kuni call.
Mm.
Unajua alikuwa amenisahau. So mimi nikaanza kumuuliza, kwani si ulikuwa na msee, nini mbaya? Akasema acha tu nikame, nitakuelezea chenye ili happen. So mimi pia nikaona si mimi pia nafanya sanitization na vunja ndoa huku nje.
Yeah.
Na pia najaribu kuongelesha wasee waweze ku reconcile, si ndio?
Yeah.
Mbona mimi nisiweze kumsamehe?
Mm.
Alafu tena alitoka na mkidi wangu. Mimi pia nilikuwa nataka at least nitoke nikae karibu na wao pia, unaona?
Mm.
So mimi nikamwambia basi come. So kuja kwake
Yeah.
tumekaa naye for some months sasa kutoka hiyo wakati.
Mm.
Kuja kwake sioni sijaona shida yote, but kuna call napokeanga bro.
Mm. Eh.
Kuna call napokeanga kutoka kwa huyo mjamaa. Sasa sijui alimaliza na huyo msee aje, but
Eh, hiyo atatueleza hapa live on camera.
kuna call napata kutoka kwa huyo jamaa.
Eh.
So bado tunasumbuana na huyo msee.
Mm.
Nakumbuka ule wangu ule mwenye nili break up na yeye, mwenye alikuwa ananicheat, tulimalizana naye kitambo.
Yeah.
Mimi alikuwa anani call call nini nini, nikamblock, nikabadilisha namba.
Mm.
Sasa hata sijui penye alipo saizi. So mimi nikamwacha nikae na huyu ndio kwa mtoto wangu.
Mm.
Manze watu change. Unaona? Watu change.
Actually, yeah.
So kama ata change ni sawa, mimi niko radhi kukaa naye na mtoto. Na kama hata change then sasa sijui juu mimi siwezi kaa na mwenye ananicheat, unaona?
Lakini Raf, umejua wanasemanga ulitoka soko, si ndio? Na unaonanga vitu zenye zinafanyikanga pale kwa soko.
Nimetoka soko.
Na unaonanga vile kila time ukiingia kwa simu ya macouples vitu zenye zinafanyika pale.
Naziona.
How much do you trust your wife?
Okay, for now saizi namtrust.
Mm.
Saizi namtrust juu okay, pale mwanzo mwanzo vile alirudi ndio sikuwa namtrust vile. Okay, mimi pia ni si yule msee wa kuchunguza chunguza simu, hata akishatoka kienda bafu hivi naangalia angalia simu, hapana.
Eh.
Saizi password yake najua.
Mm.
Password ya simu yake najua. Kila kitu kwa simu yake najua, but mimi sinaga time ya kuingia kwa WhatsApp hapo naangalia sijui nini.
Mm.
Naweza chukua simu yake, maybe nataka kudownload kitu, na download, maybe nataka kufanya kitu na hivyo tu, lakini sinaga haja ya kuingia kwa WhatsApp. But I trust her saizi.
Mm.
Juu nimeona amechange. Isipokuwa ni tu ni hiyo call ya huyo msee.
Okay, madam, nimesahau jina yako. Anyango. Oh, Ann.
Anaitwa Ann.
Why did you choose to leave this gentle young man ukaenda pale campus ukapata mwingine ukaamua tena kurudi? Nini ilikuwa inafanyika?
Oh, vile nilienda shule, sasa vile niliingia shule, niliona hata yeye pia alienda akaanza kunyamaza.
Mm.
Sasa vile alinyamaza, alafu unajua nilikuwa na ball.
Mm.
Sasa maybe ball nilikuwa inanitoa kwake, sikuwa namtaka.
Mm.
Sasa niliamua kudate mwingine.
Uliamua kudate mwingine. Sasa uliamua kudate mwingine na ball yake.
Nilidanganya, umejua haikuwa inaonekana. Sasa nilimdanganya. Yule alijua ball ni yake. Sasa nilikuwa nawadanganya wote.
Eh. Eh.
But kimimi nilijua ni ya Raf.
Eh. Eh. Bro, hapa itabidi tumesanitize. Hapa itabidi tumesanitize.
Nasikia hiyo maneno saizi.
Hapa itabidi tumesanitize. Na si unasikia jamaa bado anasema jamaa anakwanga anamcall kwa niaba yako. Mbona huyu jamaa anamcall?
Sasa sijui mbona napiga juu ye tulimalizana na yeye, nilimwambia narudi kwa, nilienda nikamwambia ukweli kuhusu mtoto, nikamwambia mi mtoto si wake na nitarudi kwa boy wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulirudiana na Raf, tukaachana na yeye hivyo.
Mm. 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 Mm.
Eh.
Mtoto amelia hadi akisikia hiyo maneno ati babake si babake, akiwa na baba wawili ati haki haki. Unaona? Hadi mtoto amefeel hiyo pain. Akisikia manze bro, ball huyu mtu aliekelewa mtu mwingine bana.
Hata yeye anafeel machungu.
Amefeel.
Amefeel.
Amefeel hiyo machungu. Okay, Raf, why did you just decide to receive her into your life again?
'Cause bro, vile nimekwambia alitoka kwangu akiwa na hiyo mimba, unaona?
Mm.
Na si ati nimemrudisha juu ya mtoto.
Juu ya mtoi, yeah.
Okay, mimi nilimpenda toka kitambo.
Mm.
Tulijuana naye kitambo. Tulikuwa tu kama marafiki, vile unaweza kuwa na best ya dem. Then hiyo friendship yenu inawapeleka hadi mnasema mnapendana kabisa ile.
Mm.
So tulikuwa tu marafiki hivyo, then akakuwa manzi yangu, but mimi nilimpenda toka kitambo. Tabia yake ilikuwa sawa.
Mm.
Mimi hata nilishangaa vile alichange akaenda huko vile sijui shetani gani inakuwa inaingiliaga watu wakiingia campus, sijui ni shetani gani.
Mm. Mm.
So mimi vile aliingia huko ndio mimi nikaona hata nikashtuka amechange.
Wachane na yeye.
Eh.
Okay, Ann, do you love Raf?
Sana sana.
Ama umempenda juu kuna kauselebu mahali? Umejua sasa ni mtu ako na jina.
Si unasikia tu anasema tulipendana before aingie kwa hizi industry.
Mm.
Sasa tulianza kupendana kitambo.
Ama kuna vile uliona oh, boys wangu ashaanza kukua celeb sasa. Acha nirudi hata mi jina yangu ijulikane kidogo. Acha niende ni clout chase, alafu nirudi tena niambie yule jamaa niko na mtoto wako tena.
Hapana.
Mm.
Nilirudi tu juu nampenda.
Mm.
Ya pili pia mtoto umejua ni wake.
Mm.
Sasa sikutaka niende niwekee mtu mwingine mzigo yenye sio yake.
Mm. Do you have any question? Uko na swali? Uko na swali nakuuliza. Uko na swali?
Sina swali, mapenzi hapa inachanganya.
Mapenzi inachanganya. Mapenzi inachanganya manzee. Mapenzi inachanganya. Okay, Ann, another question is this.
Yeah.
Una feel aje time yenye your husband ametokanga kwa nyumba? Amekuacha pale na mkid, unaona nakutana na wasichana wadogo wadogo pale kwa barabara, anawasanitize, unaona vile unaonanga vitu zinafanyikanga, si ndio?
Eh.
Una feeling aje?
See, you have a seat.
I have a seat. You want to go where?
Behind the camera, I want to see something. You have a seat.
Oh, thank you very much.
That's my respect.
Thank you very much. Thank you very much, by the way. Thank you very much. So una feeling aje so far?
Ah, mi kwangu sionangi shida.
Mm.
Juu si ni kazi.
Mm.
Ako job, mi sinanga shida yoyote.
Mm.
Eh.
Wewe unanga shida yoyote? Oh.
Hujamuuliza ananitrust.
Do you trust him, by the way?
Namtrust juu sijaiona kitu, sasa itabidi ni mtrust tu.
Eh.
Umejua trust huisha in case umeona kitu.
Yeah, by the way.
Eh, lakini sijaiona kitu yeyote, hajai change, ako tu sawa.
Mm. Mm.
Sasa namtrust.
Hey, finally wanasemanga love wins manze. Umejua naonanga kuna kitabu ingine ya Bible imeandikwanga sijui turn back to your first love. Najua mjui Bible. Wewe umejua tu kuharibu ndoa ya watu.
Bible. Okay, mimi to be sincere, mimi Bible sijui vile. Yeah, sijui vile.
Mm.
Anafaa ajue.
Okay, Raf, another question is this. Why do you love this lady actually?
Okay, huyu dem mimi nampendea juu respect ananipea ni ya hali ya juu.
Mm.
Then mazee saizi venye saizi unaelewa vile situation yenye nilikuwa hapo before.
Mm.
Enye kama ningekuwa msee mbaya ningekuwa nimefanya nimekula wengi. But sasa huyu vile alienda huko shule alikuwa heri niseme tu kweli.
Umeamua kucall a spade a spade.
Huyu vile alienda kule, vile alirudi, okay, aliamua tu arudi kule place alitoka. Ingekuwa manzi mwingine hata angerudi ama angegeuka aseme mtoto si wangu.
Mm.
So mimi nampendea juu ni msema kweli.
Mm.
Na pia hapo before pia Alikuwa ananisaidia sana.
Mm.
Unaona? Kuna wakati bro unaweza kuwa huna pesa, uko chini na yeye ako nayo.
Oh yeah, uko chini. Yeah.
So mimi hapo nampendea hapo juu ananiokolea. And even at the moment pia saizi, hata saizi maybe niseme, "Hey, manzi sina kakitu mahali.
Mm.
Sina credit." Naweza enda mahali nikwame, niseme, "Ah, hebu ni call bibi wangu, mwambie ati anitumie hata so mbili hivi sina."
Mm. Mm.
Atatuma, hata niuliza sijui ni ya nini ama unataka kwenda, anaelewa, atanitumia tu. So ni mtu wa kuelewa.
Mm.
Ni manzi ako natural, hata vile unamuona ako natural.
Actually.
So si okay, si ni mpenda Mungu pia, tuseme ya ni mpenda Mungu, si mademu wenye wana hanya hanya ama mademu wanapenda raha vile.
Mm. Mm.
So mimi nakwambia kitu yenye ilinishtua ni hiyo tu ya kwenda shule na kuchange. Hiyo ndio kitu ilinishtua tu peke yake.
Mm. But si hapa naona ni game draw draw. Game iko draw draw.
Bro, game
Ni draw draw. Kama ni 50 tuko 50-50.
50, lakini bro mimi bado siku yeye ndiye alini drive kwenda kule.
Eh. Eh, bro, naona unajaribu kuprove your innocence. Umejua wanasemanga you should fight for what you love.
Yeah, mimi niko yeah, ni kweli, but
You should fight for what you love. Na wewe vile alikwambia tu ako na kibonza fulani, wewe ukaamua tu utoke soko.
mimi nikaamua tu hapo siwezani bro. Haina haja ni fight kitu yenye naona sitawezana.
Eh.
Juu huyo msee alikuwa ananitishia bro.
Mm. Mm.
Alikuwa ananitishia. So mimi nikasema bana mimi napenda life yangu na I still have a long way to go.
Mm.
So nikasema tu acha tu nitulie kwanza.
By the way, I can see this is still a young family. Hatujauliza mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Gianna. Gianna
Gianna. Gianna nani?
Megan.
Ana wa jina yako mahali?
Hakuna Ochieng. Mwisho. Lazima
Okay. And back to you. Why do you love this boy? Should I call him boy? I'm a man.
Ni man.
Oh, why do you love this man?
Ashapitisha 18 years. Sasa ni man.
Okay.
niko na mbegu.
Uko na hapo tu ndo unanishindia. Hapo tu.
Bila kushinda bro, aseti ni hapo tu.
Hapo tu. Hapo tu.
Bila kushinda. Hakuna.
Hapo tu. Lakini bro, hata wewe ukiangalia hii rangi bro.
Bro, sasa hapo sasa nataka kuniambia.
Hapana bro.
Sasa nataka kusema huyu sasa si wangu.
Tunataka hapana, tunataka kusanitize simu. We mtoto hii.
Nilikwambia
Hebu angalia pale.
sasa DNA ndio inafaa sasa. Sasa
Hii rangi ni ya dhao bana.
ikifika hii point
Eh. Eh.
sitaki stress.
Angalia pale. Mm.
Sitaki, unaona ikifika to this hiyo point ya tukiangalia rangi nini inanipeleka kwa ule msee, unaona?
Mm.
Na mimi sitaki hivyo.
Okay, bro, have you ever felt any insecure mkiwa kwa relationship na Ann? Vile alirudi kwako?
Yeah. Lazima hiyo bro. Wewe umeanza kucheat alafu arudi.
To mean mamanze wote wamekucheat wako wote.
Azi, kwani yule uliona kama nimemrudisha, yule sijamrudisha.
Eh.
Yule hata yule kwanza hapana.
Mm.
So nimekwambia huyu nilianza naye kitambo, so namjua vizuri.
Mm.
Enye tulikuwa tushapanga naye before hata huyu mwingine akuje, tulikuwa tushapanga naye mambo mob.
Mm. Mm.
Zile ma promises tulikosha. By the way tumepitia naye mob, huyu dem tumepitia naye yani mashida before tufike hapa place tuko. So kumrudisha si ati nimemrudisha tu ati juu ya mtoto, hapana.
Mm.
Najua place tulitoka naye. Najua ni manzi mpoa.
Mm.
Sijui shetani gani ilimuingilia kule, but najua ni manzi mpoa.
So Ann, nimesikia boys anasema we ni manzi mpoa. Why do you love Raf?
Sasa mbona reason mbona nampenda?
Eh, why do you love him?
Nampenda tu hivyo. Nampenda tu unajua tukianza kudate tumepitia mingi na Raf na tumetoka mbali sana sana.
Unampenda tu hivyo. Mm. Mm.
Unaona tulianza
Lakini si mmejua mnaweza fika anytime.
Hapana, umejua
Kutoka mbali ni rahisi.
Unaweza fika mwisho.
unajua ukipitia shida na mtu ndio utajua huyu mtu kweli anakupenda.
Mm.
Sasa nilikuwa na shida, ye pia alikuwa na shida na hatukuwahi achana.
Mm.
Tulikuwa hivyo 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 hadi wakati ya mwisho.
Mm.
Sasa mtu ukitaka kujua anakupenda, hiyo ni wakati ya shida.
Mm.
Sasa nampenda tu hivyo juu hajai niacha, hajai nifanyia kitu mbaya, ananisupport penye siwezi fika, ananisaidia.
Wakati wa shida. Mm. Mm.
Sasa hivyo tu nampenda tu hivyo.
Oh, unampenda tu hivyo. Actually that is amazing manze. Wanasemanga kila time love win bro. Love inakwanga ina win bro. Na nikuulize bro, sahii unapanga nini ama ya Valentine itakuwaje manze?
Valentine.
Ama hiyo ni siri yako.
Hey bro.
Ushamuomba kitu ya Valentine sahi?
Mm-mm.
Bado hujamuomba?
Sijamuomba.
Ebu.
Pale uombangie surprises. Si Valentine siku ya surprises zetu. Sasa uombi.
Bro, mimi hata ukiniuliza mambo na Valentine saa hizi, siwezi nikakwambia. Wacha ikuwe tu surprise vile amesema. So nisiwezi fichua siri saa hizi. Hata wewe pia najua kuna kitu kwa mind yako inaku kufanyia wife wako, si ndio?
Yeah, wife wa kwangu, yeah.
So huwezi mwambia tu unaenda kukubuyia kitu fulani, ni surprise. Ndio maana imeitwa Valentine na ndio maana imekuwa 14th Feb. Sasa hiyo mtaona tu. Itakuwa surprise.
Okay, live on camera, what can you tell your mama as you approach 14th of February?
Yo, mi nampenda sana, napenda na, okay, this is my wife now. She's my wife. Na mi okay, namshukuru sana kwa kuja kwa life yangu. Na ningependa tukue pamoja hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Na hata kama tuki obvious kama kwa ndoa kuna kukosana mbili tatu, mnavurugana kidogo but tunatatua tu bado na tunazidi tu kupendana. But ile love tulikuwa nayo pale before, wachana hapa vile tuliachana kidogo, nataka ile love ilikuwa pale before iweze kurudi. Tupendane vile inafaa. Na mimi kwangu mimi nampenda zaidi.
Unampenda zaidi.
Na sioni kama bro, sioni kama tutaachana soon.
Amen, amen. Yeah.
Unless huyo jamaa, sisemi jamaa wako but nasema huyo msee, sijui nisemaje, but tutameet na yeye siku moja. Nitakuja muona siku moja.
Okay, umejua hata before you meet, she's the one to decide mwenye anapenda. Na ezi place yenye apendi, unaona? To mean anakupenda.
Na yeah, ndio maana nakwambia sasa vile alitoka kule akanicall kumaanisha kuna chenye ili happen kule. So hiyo ni siri yake, hajaniambia bado. Unajua sijapata time nzuri ya kumweka chini aweze niambia. Unaona? But hizo call zenye napata kwa huyo jamaa ndio zinanikera, unaona? But I love her na mimi niko sure she's mine. Unaona? Kitu ikiwa yako ni yako. Hata ipotee iende ng'ambo itarudi tu pale.
Yeah, by the kitu ikuwe yeah.
Kitu ikiwa yako ni yako.
Mama, before we go, okay, we are approaching 14th, the month of love, the day of love. What can you tell your man live on camera?
Naweza mwambia mi nampenda tu sana na namshukuru sana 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 kunirudisha kwa life yake tena. Sasa kuhusu huyo mwenye huwa nampigia, huyo naye hiyo ilikuwa tu hiyo iliishanga hivyo, hakuna kitu ingine tena.
Hakuna kitu ingine.
Ni maybe anataka avunje ndoa yangu, lakini hapana.
Okay. Raf, Omeja amesema kuhusu hiyo mtu alikuwa anampigia, nikakumbuka swali lingine. Pesa iko ama iko?
Pesa. Mbona pesa iko? Mbona pesa iko?
Now I know. Now I know. Pesa iko.
Pesa iko.
Pesa iko.
Mbona ipotee?
Vizuri.
Pesa iko vizuri. Oh, sasa nishakupata. So nikiishiwa na pesa utarudi huko. Acha sasa nikuulize hilo swali. So tuseme niko broke, utarudi kwa huyo jamaa, si ndio?
Hapana, hapana. Juu penye tumetoka na yeye ni kenye siwezi sahau. Siwezi rudi mahali. Aishiwe na doo ako nayo, tutakuwa hivyo.
Manze Raf, mi kitu sahii natamani kuona manze progress yenyu, familia yenyu, unaona? Like ya familia ikigrow, let a second born, third born, fourth born.
Ita grow, ita grow. Ah bro.
Eh?
Si haraka hivyo ndio nafikiri. Wewe hujaleta hata mmoja, unaniambia mambo na third board, eh? Leta wako kwanza, compete na mimi. Sasa leta wako kwanza, then tutajua next.
Mimi umejua kuna twins wananiongoza.
Ama uko nayo ushago mwingine. Hatujui bro. Unajua lazima tukuchunguze vizuri.
Zii, bro, twins wananiongoja. So yeah, twins wananiongoja.
Mimi ngoja.
Mama aliniambia yeye akinipatia mtoto ni matwins. Na tunafunga hiyo chapter.
Leta hao matwins kwanza.
Najua most of my fans sahii wanauliza, Riaga sanitize simu yao majamaa.
Kawaida.
Huyu jamaa ametutesa sana kwa hii industry.
Lazima.
Huyu jamaa ametutesa sana kwa hii industry.
Si ati na
Tusanitize simu ya nani mafans? Tusanitize simu ya Thee Raf ama tusanitize simu ya the wife?
wacha waseme waseme.
But hiyo itakuja kwa the next episode.
Hiyo ni surprise. Hiyo ni juu huwezi ambia mtu ati naenda kusanitize, ataenda kufuta, unaona?
Hey! Eh.
So hiyo inataka tu tupate tu yani kama tujajipanga.
Hata ifai tuseme hiyo kitu hapa, inafaa tu kuwa surprise juu. Tukisema hapa siku nyingine tukikutana naye maybe haraka haraka na install WhatsApp, story inaisha. Lakini mimi siwezi uninstall, kila yangu iko sawa. So, but mama mimi huwa si sanitize simu yake. But itakuwa surprise. Kitu tuseme.
Itakuwa surprise boy.
Mimi sipendagi kuingia
Na utuweke kwa social media.
Niweke kweli.
Si ya watu unatuwekea kwa social media.
Mnataka ni sawa au ni mimi si, okay, mimi siwezi msanitize unless sasa mimi pia siwezi msanitize juu atasema mbona naguza simu yake na yeye hawezi ona, hawezi angalia yangu.
Ukimsanitize bro, usisahau. Ukutane na mtu. Umtrust.
So unless to exchange, kila mtu asanitize. Sasa nani hiyo obvious huwezi weka kwa social media unless mkutane na mtu kama True K apatane na mimi wrong side.
Kwa social media.
Sawa. Ama mtu yeyote, ama hata kama ni wewe ama nani. Ni sawa hapo hakuna. Mimi hata siwezi pinga, siwezi kataa juu obvious. Si mimi pia nafanya sanitization. Mbona nikatae kusanitiziwa?
Actually, Raf, I am really happy to have you here today as my guest manze, na thank you very much for introducing your wife manze. Kwa wale watu walikuwa wanafikiria Raf ako tu soko, sasa ako officially out of the soko manze.
Niko official.
Sasa ukiona hata amepost your celeb to be.
Ni dem, eh? Msee asione ni dem, ni vile tu tumemnyoa.
So ukiona amepost pale your celeb to be manze, finya tu hiyo like manze. Nita okay, Thee Raf, tuki end up the show manze, this is your show. Unaweza ambia nini watu wako tuki end up the show, tuki rapture up the show?
Mimi fans wangu mimi nawapenda sana na nashukuru sana kwa support yenu from by the channel yangu nilipiga 1 year jana. Nilifunguaga channel on Feb 11th. Sasa ndio ilipiga 1 year jana. Mimi nashukuru sana kwa wenye wamekuwa na mimi.
By the way, niliona kwa status yako ukicelebrate birthday ya channel, kumbe inakwanga.
But inakuanga mimi hata nilishangaa kuiona tu. Mimi hata sikuwa najua. Nimeingia kwa nini tu ndo nakuta hiyo message. Sikuwa si unaona nilipost jioni jioni.
By the way.
Sikuwa na habari. So hata hakuna celebration nimepiga. But niko sure tutapiga tu, tutapiga tu. So fans wangu mimi nawashukuru sana kwa support. Kuna wenye tumekuwa nao toka pale nilikuwa na labda 10 subs mpaka saizi tuko na wao tunaelekea 20 subscribers. Mimi nawashukuru sana, keep mtusaidie ku push hii channel mpaka 100K. Mkue tu na sisi. Then bro, kuna channel yenye nilifungua, niliambiaga wasee. But naona inafanya vizuri. Hiyo channel, the purpose ya hiyo channel ni hii familia. Hii familia.
Your family.
Vile walirudi tu hivi mimi nikasema acha nifungue channel. At least nimweke kwa busy. So hiyo channel inajiita Thee Raf Family. So mimi naomba tu waweze kwenda hapo pia wa subscribe.
Manze, subscribe to the Raf Family manze. Kama huja subscribe manze, utapin link hapo chini. Hata mimi nitakupinia link hapo chini, waende wa subscribe to the Raf Family.
Yeah. Wataona progressive, yeah.
Tuone vile wanafanyanga, venye wanafanyanga hizo vitu zao za mapenzi.
Waone tu progressive. Yeah, waone mama akifanya vitu zake pale. Yeah, mimi pia nitakuwa tu hapo, siwezi kosa. So watupeleke hata 1K. Ndiko inaelekea 500 saizi. Yeah, so kile chenye mnataka tufanye kwa hiyo channel mtuambie tu. Mtaweza, okay, mama nitakuwa na run hiyo channel, so mnaweza mDM, but msinyang'anye saizi. Tafadhali usinyang'anye. MDM wasema tu nataka ufanye hivi kwa hii channel, vitu kama, si ndio? Vitu kama hizo. But kwa Thee Raf Show mnajua ni mahali pa kuharibu.
Ni kuharibu ndoa. Ni mahali pa kuharibu. Ni mahali pa kuharibu. So guys, manze, Raf, I really thank you. And I really thank you manze.
Yes.
Kwa have the Raf family today manze. Meeting you manze. It was a golden or a precious time, having precious time with you manze. May God bless you. Na najua mtafika 20,000 subscribers by the end of next week manze.
Nashukuru sana. Thank you so much, man.
Kwa watu wanijui manze, mimi najiitariaga mwenyewe bwanake Doreen Mwende. To subscribe pia kwa Doreen Mwende as we subscribe to the Raf family. Until we meet again.
Kuja bana, nakwambia nimesota mimi.
Bye bye.
Oya, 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 wazito.
Mwambie bye.
Aje?
Nakuaje?
Hata umekuja tukiongelea story na kusota sota hapa.
Ah, msijali, mimi niko na nyinyi.
Sijui kama umetujoin tusote pamoja.
Ah, mimi siwezi sota bro. Tangu nijue Bro, kuna platform hapa ingine hapa hivi.
Huwezi sota?
Tangu nijue hiyo platform, unaona vile mimi nadunga fiti.
Platform gani? Manze naona cheki. Hebu tuchapie.
Sasa manze kuna platform inajiita ProAct Traders.
ProAct Traders.
Yeah, ProAct Traders.
Hiyo ni gani hiyo?
ProAct Traders ni platform yenye unabuy tu bitcoins, USD na Ethereum, unaona? Kwa hizi vitu unabuy, okay, kwanza ukienda kubuy lazima uregister, si ndio?
Register.
Huwezi buy kitu kama hujaregister, si ndio?
Na kuregister ni free ama free?
Kuregister hii kitu manze ni free. Na hii kitu ni legit, yeah, ni free.
Na registration
Free, free of charge.
Ni free.
wanataka nini na nini?
Registration hakuna kitu kingine anataka, ni ukisha register, ukishaweka kuna interest unapata kwa hiyo pesa utakuwa umeweka. Na hiyo interest unapata within 24 hours bro. Una earn within 24 hours kulingana na amount utakuwa umeweka, sawa?
24 hours.
Na interest yenye unapata, unapata interest ya 4 to up to 10% ya the amount utakuwa umeweka. Like tuseme umeweka 10,000, lakini 10,000 najua huna saizi bro.
10,000.
Mimi sasa nafanya na example tu, like mimi niweke 10,000, sawa?
Sema
Napata 4 to 4 up to 10% ya hiyo 10,000 nitakuwa nimepata.
so inaongezeka.
Inaongezeka. Like tuseme sasa wewe kuna 500, uweke 500 then utapata hiyo 4% ama 10% ya hiyo 500, sawa?
Good idea.
Then kuna interest, usisahau hapo, interest unapata within 24 hours ya hiyo pesa.
24 hours.
Na ukitaka ku withdraw bro, unaweza withdraw any amount, lakini the minimum amount yenye unaweza withdraw ni 200 bob. Hii ndio pesa kidogo sana unaweza withdraw pale.
200.
Si kama hizi platform zingine na sijui lazima 500 ndio hiyo ndio minimum. Ile ni 200.
Unasema so napata profit ya 4%.
Profit ni 4%.
Tu amesema 4% to
4 up to
4% to 10.
10%.
10%. Sawa. So unaweza piga mahesabu. Sawa. Alafu bro, obviously kuna marafiki, si ndio?
Marafiki niko nao wengi sana.
Sasa you can just imagine kwa hii platform hii ProAct Traders unaweza invite friend. Kuna referral link utakuwa nayo once usha register. Unaweza tumia friend, huyo friend akija register, you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka pale.
Ameinvest.
Sasa vile wewe ulikuwa umeweka.
Hiyo manze iko sawa.
So you can just imagine upate msee mwenye ako na pesa yake 10,000, you just get 6% of that 10,000 ya rafiki yako atakuwa ameweka.
Iko sawa. Na tuna sasa
So tunaweza anza leo.
Ukiwa ready tunaanza leo. Ukiwa na pesa, uko ready?
mimi niko ready. Link hebu nitumie tu link manze, tuanze tu tumia tu manze.
Link na kutumia, link na kutumia.
Hii.
Si utashare na mimi tenje nimeacha huko kwa nyumba.
Link na mtumia. Ala na jambo lingine, the higher una place the higher unaweka hiyo pesa, the higher unapata pesa mob, sawa? So tuseme umeweka 1000 leo, 6%, unapata hiyo 4% to up to 10% ya hiyo pesa. Kesho uweke 2000, pesa zako zinazidi zikiongezeka.
Inazaana.
Yeah. So bro, hii kitu iko sana, usisahau kurefer friend ndio upate hiyo 6%.
Manze iko sawa. Itabidi nimeshare kwa mafriends.
Yeah.
Niko na mafriends wengi.
So bro, unamaanisha hii kitu ni sure?
Bro, hii kitu ni sure. Both capital and interest unapata within 24 hours. Both capital and interest. Hiyo ndio kitu unafaa
Si hata afadhali tuachane na betting ba.
Na unajua kwa hii ProAct Traders, bro, wanafanya kazi 24/7.
Mimi naacha.
Hakuna sijui unataka withdraw leo wanakuambia withdraw kesho, ama leo ni weekend hatuwezi withdraw leo, hapana. Hiyo ni 24 24/7.
24/7.
Na
So unamaanisha nikiweka niko sure na kitu.
niko sure na kitu.
Na hii nawekelea saa hii.
Mimi nimeacha kubet.
Na kila saizi.
Naanza kuweka hii.
Wacha niambie pia mafans wangu. So my fans, manze, ProAct Traders is a legit platform. You just buy bitcoins, USD, Ethereum, and you get your interest within 24 hours. 24 hours, and registration is free. Registration is free, and the more you place your money there, the more you get interest. Like tuseme ume register, you get 4% up to 10% of that amount. And if you have friends, you can use the referral link. Obviously utakuwa na referral link once you share register. You invite friend, then when you invite friend, you get 6% of the amount your friend atakuwa ameweka kwa hiyo ni yake. Sawa, like tuseme ameweka 10,000, you will get 6% of that 10,000 kwa pesa kwa wallet yako. Sawa? Na the minimum amount ya ku withdraw ni only 200 bob, only 200 bob. You can just imagine this thing is legit, ni legit kabisa. Alafu watu najua wanajiuliza tunaweza ingia aje. Link ya hii ya ProAct Traders nitakuwa nimepin, eh? I will pin the link kwa comment section. So kwa kila video nitakuwa na make, nitakuwa na pin link hapo kwa comment section, nitakuwa hapo Itakuwa ni comment ya kwanza pale juu. So enda hapo, click that link, register now. Na usisote, nasikia wanalilia kusota hapa hivi.
Kwanzia leo hakuna kusota.
Usisote.
Leo hakuna kusota.
Kwanza leo hakuna kusota bro, si ndio?
Buda, unajua tuna waste tu time, mimi nataka kwenda kufanya hiyo shughuli saa hiyo la.
Twendeni, twendeni tukafanye shughuli.